Imekuponza nini mjukuu wangu? Eh? Umeimba ulombo nikufundisha?
Ndio bibi.
Ehe, safi sana mjukuu wangu, umekuwa eh? Umekuwa safi sana. Kwani imetokea nini kule?
Bibi, mama mki tena.
Mama hamki tena eh? Safi sana mjukuu wangu, umekuwa. Ehe.
Nifundishe nyimbo kumwamsha mama yangu.
Mama yako haamki tena mjukuu wangu, amelala.
Bibi unacheka.
Sasa umekuwa mjukuu wangu, umekuwa Getruda mjukuu wangu, umekuwa.
Bibi, sikuelewa mama yangu kafa.
Nisikusikie tena kusema neno hilo. Mamako hajafa, amelala usingizi mzito, hataamka tena.
Mbona nifundisha nini nikamuua mama yangu?
We, usiseme hivyo. Wakitusikia watu watatushtaki, watufunge polisi. Wewe ogopa polisi?
Ogopa.
Basi usilie lie, ukilia utafungwa polisi, mtoto mdogo, shauri yako. Na kwanza we sasa umekuwa mjukuu wangu, umemuua mamako, umekuwa mkubwa, na ukilia sana utakufa na wewe. Wewe unataka kufa? Sasa usilie, unyamaze kabisa, hatuendi. Utamuona wapi mamako amefariki wewe? Twende. Oh, shauri yako.
Ehe. Haya, za huko.
Ah, za huko nzuri tu. Mama mdogo. Mbona umenenepa hivyo?
Wewe. Sasa nimenipa nini?
Mama mdogo, hebu acha kunitania. Na maana wewe mwenyewe jioni kama umenenepa.
Macho yako tu yanakudanganya kwa sababu hujaniona siku nyingi.
Inawezekana.
Kweli eh? Haya, labda inawezekana mimi nimenenepa sijijui. Haya, niambie kwanza za masomo.
Mama mdogo, niache. Masomo ni magumu. Manake unasoma mpaka unahisi kichwa kinataka kupasuka.
Sasa wewe unafikiria form 6 ni lele mama? Hapo si ndo kwenye chujio la kuwachekecha wale ambao wanakwenda chuo kikuu na watakaobaki. Ni lazima masomo yawe magumu, hapo ndo unapotakiwa mwanangu kukaza buti. Lakini una uhakika utafaulu?
Ni kuomba Mungu, ila nina imani nimefanya vizuri.
Basi mimi ukifaulu na kuahidi bonge la zawadi.
Mungu natania kweli sana.
Wewe mwenyewe utaona. Mami. Sasa msimamo wako ni upi baada ya kumaliza kidato cha sita?
Mamdogo, nasubiri kwanza matokeo, alafu mambo mengine yatafuata baadaye.
Hilo la kusubiri matokeo nalitambua, lakini inamaanisha kwamba kipindi hichi ambacho utakuwa unasubiri matokeo utafanya shughuli gani? Au utakaa tu nyumbani kuangalia TV? Sio lazima unipe jibu leo. Unaweza ukafikiria, then ukipata jibu utanifahamisha.
Sawa mamdogo, nimekuelewa.
Okay. Mimi nitajitahidi nikutafutie kazi kwa sababu nao rafiki zangu wengi, na kutafutia tu kazi yoyote ukafanya kipindi hichi ambacho unasubiria majibu, kuliko tu kukaa nyumbani ulalelale ovyo. Sawa mami?
Sawa mamdogo, nitashukuru sana.
Haina haja ya kushukuru Gertrude. Nawajibika kukufanyia hivi, maana nilikuchukua kijijini toka mdogo wakati mama yako alipofariki.
Mamdogo, usiseme hivyo, nanikumbusha machungu ya marehemu mama yangu.
Gertrude, sio kwamba nakukumbusha majonzi. Nilikuwa nakwambia tu. Usijali, usijali Gertrude. Mimi nakupenda sana. Nakupenda mno. Na niko tayari kukufanyia chochote kilicho ndani ya uwezo wangu.
Asante mamdogo.
Asante Gertrude. Sasa Gertrude, inabidi mimi nikuache. Naenda kumfuata baba mdogo maana hana usafiri wa kurudia.
Kwani gari yake imeenda wapi?
Leo ni siku ya service. Kwa hiyo ameipeleka gari yake ende ikafanyiwe service. Kwa hiyo inanibidi mimi niende nikamfuate ili turudi wote nyumbani.
Sawa, hamna tatizo, mimi nipo tu. Haya.
Usijisikie upweke.
Wala hata usijali mama yangu. Bye. Bye.
Mama kolera kinongo cha moto, mama kolera kinongo, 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 mama kolera kinongo cha moto, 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 kinongo cha moto, mama kolera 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 kinongo cha mama kolera mama kolera kinongo cha moto, kolera kinongo, mama kolera kinongo cha moto, mama kolera, mama kolera kinongo cha moto, mama kolera, mama kolera.
Umegundua nini Gwiji Majoka Joka?
Matochi, Matochi, msaidizi wangu, upo na mimi miaka 3 sasa, umeshindwa kuona chochote ndani ya nyumba hii.
Sijaona kitu, sijaona kitu chochote Gwiji Majoka.
Basi jina la Matochi lilokupa wamekupa bure kabisa. Tochi yako haiwaki, haiwezi kuona mahala penye giza nene kama hapa.
Maneno yako ni sahihi, ni ukweli mtupu. Anieleze Gwiji Majoka Joka, umeona kitu gani?
Sawaka.
Sawaka.
Sawaka anaishi nyumba hii hapa Matochi.
Vipi, mbona mko getini kwangu? Mnahitaji nini?
Tunamtafuta Sawaka. Sawaka anaishi kwenye nyumba yenu.
Sawaka? Sawaka ndo nini?
Christina, hawa kina nani?
Sijui.
Okay, wanataka nini sasa? Eti wandugu, tuwasaidie nini hapa?
Vizuri sana. Mimi naitwa Dr. Majoka, mjukuu wa Lubango, mtaalamu wa tiba za asili. Ukipenda unaweza kuniita Dr. Majoka Majoka. Na huyu hapa ni msaidizi wangu anaitwa Matochi.
Kwa hiyo nyumba zote hizo hamkuziona mpaka mje hapa nyumbani kwetu?
Mama, sisi tupo katika zoezi maalum la nyoa nyoa. Tunapita kila kona ya mji tukifichua wachawi watendao vitendo vichafu kwa binadamu wenzao.
Aise, nyinyi mimi naona kama mnapotezea muda. Hivi nyinyi mnaijua sheria nchi hii? Eh? Hiyo kupita sio kila nyumba, mna kibali nje ya kupita kila nyumba.
Mimi sina kibali, ni kazi ninayofanya ya kujitolea. Nia yangu ni kukomesha vitendo vichafu vinavyofanywa na wachawi kwa binadamu wasio na hatia.
Hey, nyinyi mavolunteer mnaojiita nyinyi watu wa kujitolea. Mimi naona hapa mnapoteza muda kabisa. Katika maeneo haya ambayo yana wasomi, eh? Wanaijua dunia kama kijiji. Atakaa wapi mchawi hapa? Eh? Hebu nendeni bwana, nakuja mnapoteza muda tu hapa.
Kwa kifupi, hatuhitaji msaada wenu. Endeleeni tu na safari kina kaka. Samanini sana eh.
Sawa. Subiri, nataka niwaambie kitu kimoja. Mnaishi na nyoka mkubwa sana katika nyumba yenu, anaitwa Sawaka.
What? Nyoka? Nyinyi mmetumwa? Mna akili kweli nyinyi? Hivi katika nyumba kama hii anaweza kukaa nyoka? Eh? Huyo mbu tu unaweza kumtafuta humu. Itakuwa nyoka? Nendeni huko bwana. Nipotezea muda hapo bure. Hebu wewe fungue geti. Mbavu kabisa.
Uliwaona hao waganga wa kienyeji hapo nje?
Wewe bwana, hebu acha mambo ya nani bwana. Hivi kuna mganga pale?
Uliongea nao?
Mama, mimi nilikuwa sebuleni natazama TV eh. Ghafla ndio nikaanza kusikia hayo makelele yao na hizo nyimbo zao wanazoimba. Si nilipotoka ile kuuliza kuna nini, wakasema tu wanatafuta.
Nyoka mkubwa yuko hapa ndani. Sikiliza mke wangu. Wale bwana Hawana ukweli wote juu ya hilo jambo. Wameshaona nyumba yetu ni kubwa. Na ni nzuri. Sasa wanachojua kabisa watu wanaoishi ndani wana pesa. Sasa wanachojaribu sasa namna ya kutuingia ili wajipatie fedha. Hamna kitu. Geti.